Cheki Taifa Stars tunavyowakimbiza, tukishika mic tunakalisha tembo. Hataki kujua sisi ni kama wale vigezo vya Omari Nyembo, hatutaki usnitch, tunapita na mic paka na ma DJ. Tukishika mic hata mkijivunja. Au Burundi sisi ni makundi.
Kama watamtanguliza Aishi kwa huyu kwa ajili ya mapenzi ya Usimba na Uyanga, naamini Burundi wakipata nafasi wataniharibia furaha yangu ya bao 4-0. Ndio maana namtaka Metacha kwa sababu Metacha na uhakika anaga magoli ya kizembe. Wewe fuatilia dadangu, hata ukiangalia michezo yote alodaka nani Manula, yapo magoli yanafungwa. Unamjua yule mchezaji anaofanana na mimi Molson yule?
Yeah.
Wamemsajili Simba kwa ajili ya nani Manula, goli la juu moja la kuona hata mimi nadaka nikisimama.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Mwanga TV, karibu kwenye update zetu ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa, lakini pia za kiuchumi, ambapo kwa siku ya leo tupo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi kuhusiana na mechi ambayo inatarajiwa kucheza dhidi ya Taifa Stars na Burundi. Wananchi wana yapi ya kusema au wana maoni gani kuhusiana na mchezo huo ambapo tunatarajia tuone kati ya Taifa Stars au Burundi ni wapi wataibuka kidedea. Lakini Mwanga TV imeweza kukutana na wananchi au mashabiki wa Taifa Stars kuzungumza kuhusiana na mchezo huu. Endelea kurahani Mwanga TV ili kupata update mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Lulu Jafar. Mwanga TV tumekutana na wananchi kuzungumza kuhusiana na mechi ya kirafiki dhidi ya Taifa Stars na Burundi. Habari yako kaka?
Nzuri, habari za kazi?
Salama, sijui wewe.
Mimi si jambo, namshukuru Mungu.
Nimekuja hapa kuzungumzia kuhusiana na mechi ya Taifa Stars dhidi ya Burundi, hiyo mechi ya kirafiki. Je, una maoni gani kuelekea mchezo huo?
Maoni yangu mimi mechi itakuwa nzuri na Burundi tutawafunga tu hata iweje. Kwanza tuna wachezaji wazuri wa kimataifa kama Mbwana Samatta, kama Simon Msuva. Kwa hiyo bila shaka mechi itakuwa nzuri na tuna uhakika wa kushinda.
Au kwa mtazamo wako unaweza kutupangia kikosi ambacho watacheza siku ambayo ni mechi kati ya Burundi na Taifa Stars?
Naweza nikajaribu kwa sababu najua wachezaji. Kwanza namba 1 atakaa Aishi Manula. Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 atakaa Mohamed Hussein. Namba 4 sijajua vizuri kuhusu na kocha na alivyochagua namba 4, lakini namba 5 tunaye huyu mchezaji anatoka Coastal Union hadi sasa hivi yuko Yanga, anaitwa nani? Anaitwa Bakari Mwamnyeto. Namba 6 tuna Jonas Mkude na wengine pia viungo wapo wengi tu wa kutosha hapo.
Kwa nini Jonas Mkude?
Kwa sababu ni mzuri, anacheza vizuri Jonas Mkude.
Kwa nini asiwe mchezaji mwingine tofauti na au Aishi Manula au nani?
Kwa mimi mwenyewe binafsi ninavyoona, Mkude ni mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo unawashauri nini watazamaji wa Mwanga TV siku ambapo watakutana Taifa Stars pamoja na Burundi?
Mimi nawashauri hivi, wasiwe na wasiwasi, Tanzania tutashinda. Kwanza tuna kikosi kizuri, tunajiamini na tutashinda. Burundi tushawafunga mara kibao na mechi hapa pia tunawafunga.
Majina yako?
Mimi naitwa Muya Simon.
Ni shabiki wa Taifa Stars?
Mimi ni shabiki ndaki ndaki wa Taifa Stars, naipenda sana timu yangu ya taifa. Mimi ni mzalendo.
Okay, una maoni gani kuhusiana na mchezo unaotarajiwa kucheza kirafiki dhidi ya Burundi?
Kwa mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Burundi, kwetu si ni mchezo rahisi. Kwanza tuna advantage, tunachezea nyumbani. Pili, tunao kikosi ambacho kimekamilika na wachezaji tulionao katika timu yetu ya taifa kwa sasa wamekomaa kisaikolojia kwa sababu wengi wanatokea nje ya nchi.
Kwa hiyo tutarajie ushindi.
Tunawapiga mapema tu asubuhi tu mapema.
Kama ngapi?
Wale ni wanakula 4, kwa hiyo tunaenda kupiga 2, tunamaliza mchezo, tunaingia zetu raundi ya pili.
Okay, kwa kutokana na maneno yako uliyosema, na maana kwamba unajua sana timu yako ya Taifa Stars. Unaweza kutupangia kikosi?
Kikosi chetu kama kweli wasifanye mapenzi, namba 1 amweke Metacha Mnata. Maana nimekumbuka mechi moja ya Metacha Mnata kule nani, kule alikuja kudaka penalty. Maana golikipa wetu Manula ni mzuri, lakini Manula sasa zile mipira za juu zile mara nyingi wanamuoteaga. Kwa piga Metacha namba 1, namba 2 kuna mtoto mmoja hivi. Namba 3 Shabalala, tunamwamini Shabalala sisi. Namba 2 apige Shomari Kapombe ni mzuri. Namba 3 kama kawaida apige, namba 4 acheze Mwamnyeto, namba 5 Nyoni. Namba 6 acheze hata Feitoto. Yule ni mtoto ni mzuri, anaweza kukaa na mpira, anaweza kutoa pasi, anaweza kuzungusha. Namba 7 kama kawaida Msuva, Simon Msuva. Namba 8 hata akimpiga yule mtoto Ndemla.
Namba 9 kama kawaida Boko. Namba 10 wale watutafutie hata Chilunda ni mchezaji mzuri. Namba 10, namba 9 acheze Boko, namba 10 Samatta kama kawaida, imeisha hiyo.
Kwa hiyo Watanzania wasubirie nini?
Furaha. Kwa Mkapa atokagi mtu.
Unawashauri nini watazamaji wa Mwanga TV kuhusiana na mechi inayotarajiwa kucheza kirafiki dhidi ya Burundi na Taifa Stars?
Wasubirie wale sisi ambao ni wa mkoani. Tusubirie tu kwenye Mwanga TV, mje mtizame gemu. Sinajua ni Mwanga TV simtaonyesha hiyo mechi.
Live kabisa.
Wasubirie wawe na furaha, ni timu imekamilika. Kama unakumbuka juzi Mbwana Samatta ndani ya Benacha timu yake mpya katupia 2.
Kabisa.
Shuhudia kisasi tunakuja kuonyesha kiwango chake dhidi ya Burundi. Tanzania oye.
Magoli mangapi?
4 kesho kutwa kwa Mkapa. Kama unabisha aje achukue mtu funguo ya gari hii hapa.
Kwa majina yako?
Mimi naitwa Ali Said aka Babu Kaju.
Unaonekana kabisa ni shabiki kinda kinda wa Taifa Stars.
Namba moja wa kulialia.
Kwa maoni yako kuhusiana na kikosi kinachotarajiwa kucheza dhidi ya Burundi kuhusiana na mechi ya kirafiki, una maoni gani?
Ndio. Maoni yangu mimi najua timu yetu ni nzuri na Burundi songea tutapiga kama tano hivi.
Kama tano. Unaweza kutupangia kikosi?
Kikosi chetu kiko vizuri. Langoni tukaanza na Aishi Manula na pia anaeleweka. Beki mbili pale Shomari Kapombe. Tatu kuna Mohamed Tshabalala pale au Zimbwe. Beki 4 yuko Bakari Mwamnyeto. Center pale yuko Elias Onyoni. 6 yuko Mkude, Jonas Mkude. Nafikiri wengi wanampata. Kulia tuna winga mmoja anaitwa Simon Msuva ambaye yuko difa ya Morocco. Inside right namba 8 pale wako wengi tu. Anza akacheza hata nani huyu? Tunao wengi pale. Yuko Abubakar Salum Sure Boy namba 8. 9 pale yuko Nahoza Mbwana Samatta. Namba 10 pale yuko John Raphael Boko. Na wingi ya kushoto pale yuko kijana mmoja anaitwa Kibajaji ambaye alikuwa Mtibwa, sasa yuko Morocco kule.
Kwa nini mmechagua namba 1 awe huyo? Kwa nini asiwe?
Manula anaweza kuwa ndio anaitwa sasa hivi Tanzania One. Ingawa wapo wazuri pale reserve wake yuko kijana mmoja anaitwa Metacha ambaye anatoka Yanga, yuko David Kisu kutoka Azam, lakini Manula sasa hivi ndio yuko kwenye kiwango bora.
Lakini tunajua Manula hawezi kudaka mpira wa juu.
Kwa nini? Manula siku tayari ameshakuwa interested kwenye mipira mbali anatoa tu, hana shida.
Kwa kumbukumbu nzuri, Morrison alimfunga Manula goli la juu ambalo alishindwa kulinyaka na lilikuwa goli la nje nje. Kwa nini tunamchagua huyo?
Lakini baada ya yale makosa of course kocha makipa tayari amesharekebisha hiyo kitu. Manula sasa hizi mipira mbali humfungi.
Okay. Mtazamaji wa Mwanga TV, kama ambavyo umeweza kuwasikiliza mashabiki wa Taifa Stars wakieleza kuhusiana na mtanange ambao utachezwa dhidi ya Taifa Stars na Burundi hiyo siku ambapo inatarajiwa wao kukutana. Cha msingi wewe endelea kufuatilia Mwanga TV ili kupata update zetu mbalimbali za kimichezo, burudani pamoja na kiuchumi. Mimi ni Lulu Jafar, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika peji yetu ya YouTube kama Mwanga TV na mitandao mingine ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Mwanga TV.